Inshallah, bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu chetu Suwaru min Hayati Sahaba, mjeledi wa pili, tukimsoma Hamza ibn Abdullah Abdul Muttalib, Asadullahi, simba wa Allah katika kutetea dini, wa asadu Rasulillah, simba wa mtume katika kumtetea mtume, wa sayyiduna, ni bwana shuhadai wa mashahidi almuslimin Islam. Hadha sahabiyu aljalilu, sahaba huyu mtukufu, kana tirba lirasulillahi salawatullahi wasalamu alayhi, alikuwa analingana umri na mtume sallallahu alayhi wasallam kwa rika moja. Yauma kana, siku ambao alikuwa wawili, sabiyaini, ni watoto wawili, ya durujani, wakitembea fi shiabi Makka, katika mitaa ya Makka. Wa kana akha lahu min arradai, na alikuwa ni ndugu yake kwa kunyonya. Haithu taghadhaya min thadai wahidin, pale walipokuwa wakinyonya kutoka katika titi moja. Wakana yattasulu bihi biawthaqi washaiji alqurba, wakana ilikuwa yattasulu bihi, inawafungamanisha kwayo, biawthaqi, kwa mafungamaniko, washaiju, makubwa, alqurba, ya ukaribu na undugu. Dhalikum huwa Hamza ibn Abdillah, wenu huyo Hamza ibn Abdillah, amu rasulil azami, ami wa bwana mtume mtukufu, wa sayyidu shuhadai almuslimin. Kana Hamza ibn Abdul Muttalib, alikuwa Hamza yauma nubia rasulul karim, nubia rasulul karim alayhi afdalu salatu wa azka taslim, wakati anapewa utume mtume swalla sallama, kad jawaza al-arba'ina qalila, alikuwa amevuka miaka 40 kidogo. Wa kana yauma idhin, na alikuwa siku hizo sayyida min sadati Quraishi, ni bwana katika mabwana wa Quraishi, almadudina, wenye kuhisabika. Wasindida, na alikuwa ni shujaa, min sanadidihimul marmuqina, katika mashujaa wao wenye kutizamwa. Tahsibu lahu makkatu alfa hisab, wakimpigia yeye Maka hisabu 1000. Yani watu wakitaka kumchokoza lazima wampigie hisabu. Mnachokoza familia ya huyu bwana, mtaiweza jamani kupambana nayo? Wayukinnu lahu ahluha alhubba almashfua bitijallati wal'idhami, na walikuwa wamestiri watu wake penzi kubwa la kumpenda Hamza, ambao lilikuwa likiunganishwa na bitajillati, kwa kumheshimu, walidham, na kumtukuza. Wa ala raghmi min silati washija, licha ya kuwa na mafungamano makubwa, bainahu, baina yake yeye, wa baina rasulillahi salawatullahi wasalamuhu alayhi, fa innahu lam yu'r da'watahu kabira ihtimam, fa innahu kaye lam yu'r, hakuchukulia da'watahu, dawa ya mtume, kabira ihtimami, umuhimu mkubwa. Walam yuslim hina andhara rasulu sallallahu alayhi wasallam ashiratahu alaqrabina, wala hakusilimu siku ambayo mtume alipowaonya jamaa zake na ndugu wa karibu. Walaqad kana alfarisu alhashimiyu, alikuwa huyu bwana shujaa wa Kihashimi, fuko la Bani Hashim, swahiba saidin, ni bwana mwenye kupenda kuwindaji. Yajidu fihi, anapata ndani yake katika kuwinda, mitatahu, burudiko lake, alkubra, kubwa, yani starehe. Wayastanfidhu, anamaliza nguvu zake. Wayastanfidhu taqatihi, anamaliza nguvu zake, fi karrihi wa farrihi, katika kushambulia na kukimbiza wanyama huko porini. Azakhira, nguvu zilizo kubwa. Almashbuba, nguvu za ujana. Wa fima kana dhalika yaumin raja, na pindi ilipokuwa siku ya kurejea, min saidi, kutoka kwenye kuinda kwake, mutanakiba khausahu, ametupia mgongoni upinde wake, aridhan rumhahu, ameweka mbele mkuki wake mbele ya mnyama wake. Yamshi mishyata zahwi wal khuyalai, akitembea mtembeo wa kibri. Azahwi wal khuyalai ni maana moja. Idhi ightarabtuhu, Idh itaradtuhu maulatu li Abdillah, ghafla akatokea akamtokezea mtumwa wa Abdillahi ibn Jad'an. Waqalat lahu, akapewa kumwambia, lau annaka, lau wewe, ya aba Amara, samita ma samituhu, ungesikia niliyoyasikia, ungesikia niliyoyasikia. Wapi tupo?
من سباب أبي الحكم.
Min sibabi, kutokana na matusi aliyotukana Abil Hakami, nani ambao ni Abu Jahl, li ibn akhika Muhammad, kumtukana mtoto wa ndugu yako Muhammad. Wa raaita ma raaituhu, na ungeona niliyoyaona, min hajmatihi alayhi, katika kule kumshambulia na kumtukana. Lakana laka liyawma sha'nun akhar, ingelikuwa kwako wewe ni jambo lingine. Fama kadat kalimatuha tulamisu samahu, yalipokaribia kugusa maneno ya yule mama masikio yake. Hatta stashata ghaidha, akaamsha hasira. Watamayaza sadruhu, kifua chake karibia kuchanika chanika, hamia, kwa hasira na hamasa na gogi. Wasaala alfata, akamuuliza yule binti, amma in kana qad raauhu ahad wa huwa yasubuhu, je, haya mambo kuna mtu yoyote alimuona akiwa anatukana anamtukana? Faqala, tasema laqad raahu nnasu kathirun, watu wengi wamemuona akiwa anatukana. Faada alfaris alhashimiyu adrajahu, akarudi nyuma alipotoka. Wayammama wajahu shatra Safa, akaelekeza uso wake upande wa Safa. Haithu kana Abu Jahal, sehemu alipokuwepo Abu Jahal, yatawassatu, amekaa katika halaqatul qaumi, katika kikao duara cha wale watu. Fa aqbala alayhi, akamwendea. Wadharabahu biqausi, akampiga kwa ule upinde wake, dharbata, pigo, shajjat, lililopasua au kuchana, rasahu, kichwa chake, wa asalat, na pigo lililotiririsha damahu, damu yake. Thumma a'lana islamahu, kisha akatangaza Uislamu wake, ala ruusil ashhad, mbele ya watu. Wajahara, na akadhihirisha, bikalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waqala mutahaddia, na akasema kwa challenge, ha ana, mimi huyu hapa, ha ana, mimi huyu hapa, dha qad aslamtu, ha ana dha qad aslamtu, mimi huyu hapa nimeshaslimu. Wa idha kana fi usul Quraish, ikiwa ni ndani ya uwezo wa Makuraish, ikiwa ni jambo liko ndani ya uwezo wa Makuraishi, antarudani anil islami, kunitoa mimi katika Uislamu na kunirudisha, faltafala. Haya, naombeni tafadhali, naombeni mje mfanye hapa, njoni, niko hapa. Kama kuna mtu ana uwezo wa kuja kunitoa sasa katika Uislamu, haya, mimi niko hapa. Walamma raa banu Mahzumi dimaa sayyidihim, pindi walipoona kabila la Banu Mahzumi damu zinamwagika kwa bwana wao Abi Jahal, tanzifu min ra'sihi, zinashuka kutoka kichwani kwake, watughatti wajahu, zinafunika damu uso wake. Nahadhu ila Hamza, wakanyanyuka kwenda kwa Hamza min Abdillah, yuriduna, wanataka an yanalu minhu, wamshambulie. Fama kana min Abi Jahli illa an qala lahum, haikuwa kutoka kwa Abu Jahal isipokuwa ni kusema kuambia, da'u Aba Amara, mwacheni jamani Aba Amara. Faqad ahantuhu fi ibni akhihi, nimemkosea adabu kwa mtoto wa ndugu yake. Hina sababtuhu, pindi nilipomshambulia, washtamtuhu, sababtuhu, pindi nilipomtukana, washtamtuhu, na nilipomshambulia kwa maneno makali, ala malai minan nasi, mbele za watu. Wa fi lamhi albarq, na kwa muda ule mchache kama kupepesa macho tu au mwangaza wa umeme, dhaa, ilienea naba utaarifa islami Hamza, kuslim kwa Hamza fi Maka, pale Maka. Fawaka dhalika alkhabaru, ikatoka ile habari ala almushrikina, kwa washirikina, ukuwa saiqa, kama uteremkaji wa radi. Amma Rasulullahi salawatullahi wasalamu alayhi fahadith bima shita, hadithia utakavyo upendavyo, an farhatihi, kunako furaha yake, biislami ammi, kwa kusilimu ami yake, wala haraja, wala huna hutolaumiwa, huna kosa. Wa amma almuslimuna, maislam, faqul, sema, ma taba laka, kile kitachokupendeza wewe, alqaulu, katika kusema, katika kaulu, an bahjatihim, kutoa furaha yao, biindhimami, kwa kuchanganyikana au kwa kuingia, swandidi, vigogo, Quraish, Makuraish, ilaihim, kwa wao. Fahum arafu fi Maka, na wao walitambua katika Maka, yaumaini, siku mbili, abhaja, Ala qulubihim, zilizoingiza furaha katika nafsi zao, wa azza ala nufusihim, na kutia nguvu katika nafsi zao. Huma, nazo siku hizo mbili, yaumu ni siku ambayo Islami ya Umari bin Khattab na siku ya kuslim wa yaumu islami Hamza bin Abdul Muttalib. Fama in aslama, pale waliposlim tu, hata azama, waliapa na kuweka nia ala rasuli, kwa mtume sallallahu salamu alayhi, bi an yakhruja, atoke ila alkaba, kwenye Kaaba, wayatufa biha, na atufu, wayuaddi salatahu, na atekeleze swala yake bwana mtume indaha, katika Kaaba hiyo, ala masmai wa mar'a, mbele ya masikio na macho, min Quraish, ma Quraish. Wastajaba lahuma rasul sallama, aliwaitikia mtume rehma na amani zimwendee. Wa kharaja fi hirasatihima, akatoka mtume katika ulinzi wao. Ahaduhuma amamahu, mmoja yuko mbele, wa akhar waraahu, mwingine yuko nyuma, wanamlinda mtume wao. Hata balagha alkaaba almuazzama, mpaka walipofika katika Kaaba tukufu. Fatafa bilbaiti saba, wakatufu katika beti mara saba, akatufu mara saba. Wasalla dhuhra, akaswali dhuhuri indahu, katika Kaaba hiyo, amina mutmaina, ikiwa na amani na utulivu. Thumma nsarafa ila dari al-Arqam, kisha mtume akaenda katika dari al-Arqam. Wa uyunu Quraish, na macho ya Makuraish, tandhuru ilayhi, wanamtizama. Wa qulubuhum, na nyoyo zao, tamayazu ghaidha minhu, inakaribia kuchanika kwa hasira kumchukia mtume. Wa dhaghinatan alayhi, na nongwa juu ya kumchukia mtume. Walamma hajara rasulu sallallahu wasalamu alayhi ila al-Madina, pindi mtume alipohamia Madina, kana awwalu liwai, ilikuwa bendera ya mwanzo kabisa, akadahu, aliyoifunga, alimfungia nani? Liammihi Hamza bin Abdul Muttalib, alimpa bendera hiyo ami yake Hamza bin Abdul Muttalib. Wa huwa awwalu liwa, na hiyo ndio bendera ya mwanzo ukida iliyofungwa fil Islam, katika Uislamu. Wa fi yaumi Badrin, na katika siku ya vita vya Badr, abela Hamza, alishambulia Hamza fi qitali mushrikina, katika kupambana na washirikina, ashadda albalai, mashambulizi makubwa, wa adhamahu, na matukufu yake. Fakana thaqila alwata'ati ala almushrikin, na alikuwa akishambulia kwa mashambulio mazito kwa washirikina. Thaqila alwata'a, yani kwa ni kukanyaga, lakini hapo nakusudia mashambulio makali. Shadida nikaya bihim, aliwadhalilisha sana washirikina. Fama in intaqa aljamaani, pindi ilipokutana makundi mawili, fi dhalika alyawm alaghar, siku hiyo iliyokuwa tukufu, hata baraza Hamzatun kaljamali alawraq, alitoka kushambulia Hamza kama vile ngamia wa rangi ya kijivu. Waqad wadaa ala sadrihi, na aliweka kifuani kwake alaman tumayizuhu, inamtofautisha na kumtambulisha, min ghairihi, na wengineo. Watadullu alaina, alama hiyo ikimtambulisha, man, ambaye arada, anautaka, an yaksidahu, kujitokeza mbele yake. Wakanat, na ilikuwa alamatahu, alama yake, rishatun, ni nyoya, na amatu lambuni, hamra ulekundu, athbata ala sadri, aliyolichomeka katika kifua chake. Wahuna, na kuanzia hapa, kharaja baina sufufi almushrikina, alitoka katika safu za washirikina Al-Aswad ibn Abdul Asad al-Makhzumi. Wa kana rajulan, na alikuwa ni mtu sharisan, mbaya, si alkhuluqi, mwenye tabia mbaya. Faqala, akasema, uahidu Lata wal Uzza, na muahidi Lata na Uzza, la ashrabanna min hawdhi almuslimin, wallahi wallahi nitaenda kunywa katika hodhi ya Waislamu, au la hadimannahu, nivuruge vuruge, au la amutanna dunahu, au nife mbele ya hodhi hiyo. Fabaraza lahu Hamza, Hamza akajitokeza radhiallahu ridwanullahi alayhi, wa darabahu darbatan, akampiga pigo moja, atarat saqahu, likaondoa mguu wake. Fawaqa ala dhahri wadimaa tashkhubu minhu, fawaqa ala dhahri, akadondokea mgongo wake, wadimaa na damu, tashkhubu, zikimtoka, minhu, ndani ya mwili wake. Thumma jala yahbu, kisha bado akutosheka yule kafiri akawa anajikokota nahwa alhaudhi, upande wa hodhi, liyabarra biyaminihi, atekeleze kiapo chake. Faajhaza alayhi Hamza, Hamza akamalizia, kabla an yanala mubtaghau, kabla hajafika na kupata lengo lake, kusudio lake. Thumma kharaja min ba'dihi, kisha akatoka baada yake Utba bin Rabi'a, wa mahu, na pamoja yake akhu, ndugu yake Shaiba, wa ibnuhu al-Walid, na mwanae Walid. Falamma fasalu ani safi, pindi walipotoka katika safu, dau ila mubaraza, wakaomba challenge. Fanahada ilaihim fi lamhati tarf, waliwatokea kwa haraka kwa muda mchache wa kupepesa jicho. Thalathatu fitiatin, vijana watatu, Min al-ansari, katika ansari, kaawadi rimaha, kama mijiti ya mishale. Faqala hum Utba, Utba akawaambia man antum, ni wakina nani nyinyi? Faqala, akasema jamaatu min al-ansar, sisi ni kikundi katika ansar, tunataka tupambane na nyie. Faqala, akasema Utba, irji'u ma lana bikum haja, rudini, hatuna haja na nyie. Thumma nadau, kisha akanyanyua sauti akasema ya Muhammad, e Muhammad, akhriji lana, tutolee sisi al-akfaa, tunaoendana nao, min bani qaumina, katika ndugu zetu. Faqama Rasul sallam, mtume akasema qum ya Ubaida ibn Harith, simama wewe Ubaida. Wa qum ya Hamza bin Abdul Muttalib, simama wewe Hamza. Wa qum ya Ali bin Abi Talib, simama wewe Ali bin Abi Talib. Faqala Utba, Utba akasema alana naam, hivi sasa ndiyo, akfau kiram, ni watu tunaendana tena wenye heshima, tunaweza kupambana nao. Faqama Ali ila Walid ibn Utba, Ali akasimama na Walid ibn Utba. Wakana shabaini, walikuwa ni vijana wawili, shabaini ni vijana wawili, mutashabihaini, wenye kufanana. Faqatalahu Ali, akammaliza yule bwana. Thumma qama Hamza, Hamza akapambana bin Abdul Muttalib ila Shaiba na Shaiba bin Rabia. Wakana mutakharibaini sinna, walikuwa wanakubiana umri. Fakatalahu Hamza, akuchelesha akapiga. Wakama Ubaida ibn Harith, akasimama Ubaida bin Harith ila Utba, kupana Utba bin Rabia. Wakana shaykhaini, walikuwa ni watu wazima wote, wazee wazee. Fakatalahum Utba akamuua yule nani Ubaida akamuua Utba ibn Rabia. Thumma stushhida Ubaida, kisha akapata shahada Ubaida baadaye, muathira bijirahihi, kwa kuathiriwa na ile jeraha aliyokuwa amejeruhiwa na yule bwana. Wama in kutila abtal Quraishi thalatha, pindi walipouliwa mashujaa watatu, fi lahadhati madudati, kwa muda wenye kuhesabika, hata hamia watisul maaraka, ukachemka moto wa vita. Wa abela, akafanya mashambulizi Hamza, bwana Hamza, balaan, mashambulizi makubwa, mala aqulubu almushrikina, yaliyojaza nyoyo za washirikina, hiqdan alai, chuki ya kumchukia, wakaida minu, na kufanyia mbinu na vitimbi. Wa fi Uhud, katika vita vya Uhud, kana almushrikuna yuriduna yantaqimu min qatili rijalatihim, walitaka kulipiza kisasi kwa waliowaua wanaume zao, ama kwa jumla. Wakanu walikuwa yuriduna, wanataka yantakimu, kulipiza, min Hamza khasa, kwa Hamza hasa hasa, baada an adhalla kibriyaahum fi Badri, baada ya kuwa amewadhalilisha wakubwa wao katika vita vya Badri. Wakatala, na akaua, min aqyalihim, viongozi wao, man katala, katika wale waua. Walamma raa Hamzatul alhazima, pindi Hamza alipoona kule kushindwa, alati, kushindwa ambako halat bilmuslimina, kulikuwa wakuta Waislamu, haja alikasirika, wa maja akacharuka kama mawimbi ya bahari. Wajala yunadi, akawa na nadi katika uwanja wa vita vya Uhud, Hamza akisema ana asadullah wa asadu rasulillah, mimi ni simba wa Allah na mimi ni simba wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha Allahumma, akasema e Mola wangu, inni abra'u ilaika, mimi najiepusha kwako wewe, mimma jaa biha haulai, kwa haya waliokuja na wa jamaa, yani Aba Sufyan wa ashabahu, Abu Sufyan na kikundi chake. Wa atadhuru ilaika, na natoa udhuru kwako mimma sana haulai, kwa yale waliofanya hawa wenzetu, yani tafarraqu almuslimina, kugawanyika Uislamu na kukimbia, annabiyihim, kumkimbia mtume wao. Wa akhadha yumilu saifahu, akaanza kutumia upanga wake, yamnatan wa yasratan, kulia na kushoto, hata nala shahada, mpaka akapata shahada, ghilatan, kwa kuviziwa, ala yadai alghulami, kupitia mikono miwili ya kijana Habashi Yuda Wahshia, kijana wa Kiafrika anaitwa Wahshi. Walamma amilat nisa'ul mushrikina, pindi walipojua wakina mama wanawake wa kishirikina, bimasari Abi Talib muslimina, kuuliwa mashujaa wa Waislamu, ala raasihim, na kiongozwa hao Asadullahi Hamza bin Abdul Muttalib. Huriat taifatu minhunna, lilisimama haraka kundi miongoni mwa kina mama, tataqaddamuhunna, likitanguliwa kundi hilo likiongozwa Hindu bintu Utba na Hindu bintu Utba allati kutila abuha, ambaye aliuliwa baba yake, wa akhuha, na kaka yake, wa amuha, na ami yake, fi Badri, katika vita vya Badri, ala yadi Hamza, kwa mkono wa Hamza, mikono miwili Hamza bin Abdul Muttalib wa Ali bin Abi Talib wa Ubaida bin Harith. Fajalat tajusu, akawa yuko anatafuta tafuta na kukagua kagua mama huyo, baina katla, baina wale wauliwa, fatabquru albutuna, akichana matumbo, watasmul aluyun, akitofoa macho, Watasulu al-adhan, akikata masikio, watajida al-unuf, akikata pua. Thumma sanat fil unuf, kisha alitengeneza kupita yale mapua, wal adhan, yale masikio, qalaida, vidani, wa khalaila, na zile cheni za miguu, tazayanat biha, akijipamba nazo, wa manahat huliyiha, na akatoa mapambo yake, ila Wahshi, kumpa Wahshi, mukafaa, ikiwa kama ni zawadi, lahu, kwake, ala qatl Hamza, kwa kumuua Hamza. Walamma balaghat Hindu Hamza, pindi Hindu alipomfikia Hamza ridwanullah alayhi, shaqqat sadrahu, alichana kifua chake, wajtathat, na akang'oa kabidahu, maini yake, wa madghathu, na akatafuna tafuna, falam tusikhu, lakini hakuweza kumeza, falafadhathu, akayatema. Wa min huna, na kuanzia hapo, duiyat, aliitwa biakilati almirar, aliyokula vitu vichungu. Walamma anjala alghubaru almaraka, pindi ulipotulizana vumbi ya vita, washaa khabaru tamthili bilmuslimin, na kuenea habari ya kuchanachwana viungo Waislam waliouliwa, khayyama ala almadina husnu amiq, ilifunikiza Madina huzuni kubwa, yani hema la huzuni lilifunikiza Madina. Wa aqbalat Safiya bint Abdul Muttalib, akaenda Safia mtoto bintu Abdul Muttalib, ammuhu ammatu Rasulillah, shangazi yake Mtume alayhi salatu wasalam, litara kuona mahalla bi akhiha, yalimfikia ndugu yake. Faqala Rasulullah, Mtume akasema libniha, kumwambia mwanaye Zubair ibn Awam, alqaha, akakutana naye, faarjaha, umrejeshe, hata la tara ma bi akhiha, asione yale yaliyomkuta ndugu yake. Fabadara ilaiha, akamchapikia haraka, waqala, akasema ya umma, inna rasulallah, hakika mtume wa Allah, ya amuruka birujuu, akupa amri urudi. Qalat, mama yule akasema, walima, kwa nini? Laqad balaghani, imenifikia mimi, annahu muthila bi akhi, kaka yangu katakatwa viungo, wadhalika fillah, nayo yote ni kwa ajili ya Allah. Wallahi, namwapa Mungu, la asbiranna, niko tayari kuvumilia, wahtasibanna, na ninatarajia thawabu insha Allah. Fa akhbara Zubairi Rasulullah, Zubairi akamwambia Mtume bima qalat, aliyoyasema. Faqala, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, khalli sabilaha, mwachie aende. Fa atat akhaha, akamwendea kaka yake, fanadharat ilayhi, akamtazama, wasallat alayhi, akamwombea dua, wastarajat, na akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wastaghfart lahu, akamwambia msamaha. Thumma qalat, kisha akasema hadhani thawbani, hizi ni nguo mbili, jitu bihima, nimekuja nazo, liyukaffana bihima, avikwe sanda kwazo. Qala Zubair, Zubair akasema falamma hamamna, pindi tuliponuia, nukafina Hamza bihima, tumvike sanda kwa nguo zile. Fa idha ila janibihi ghafla, pembezoni mwa Hamza rajulun shahidun, kuna mtu mwingine ni shahidi, min al-ansari, katika ansari, muthila bihi, amekatwakatwa, kama muthila bi Hamza, kama alivyokatwakatwa Hamza. Fawajadna, tukakuta au tukapata, ghadada, haya, ghadada wa haya ni maana moja anukafina Hamza fi thawbain, tumvike Hamza katika nguo mbili, wal ansari, na ansari ambaye aliyoko pembeni mwake, la kafana lahu, hana sanda. Fakulna, tukasema li Hamza thawbun, Hamza apate nguo moja, wal ansari thawbun, na ansari apate nguo moja. Thumma nadharna, kisha tukatizama, faidha ahadu thawbaini, moja nguo mbili, akbar min al-akhar, tukakuta ni kubwa kuliko nyingine. Fa aqra'na, tukapiga kura, bainahuma, baina yao, fakafanna kulla wahidi minhuma, tukamvika sanda kila mmoja katika zile nguo, bithaubin alladhi swara lahu, kwa nguo ambayo iliyomuenea. Wa kana Hamza rajulan tuwalan, Hamza alikuwa ni mtu mrefu. Fa idha satara thawbu ra'sahu, nguo ile ikifunika kichwa chake, badat rijlahu, miguu yake inabaki wazi. Wa idha satara rijlaihi, ikistiriwa miguu yake, bada ra'suhu, kichwa chake kinabaki wazi. Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema ghattu ra'sahu bithawbi, funikeni kichwa chake kwa nguo. Wajalu ala rijlaihi, na mjalie katika miguu yake, baadha min waraqi shajar, majani ya miti. Kwa hata tukikosa sanda, ikiwa mtu haimwenei, tutatafuta kitu yoyote cha kuweza kumtosheleza, au vipi? Wala tasal, usiulize, an husni rasulillah, kunako huzuni ya mtume, ala kwa yake. Faqad nadhara alayhi salatu wasalam ila mashhad, mtume alitizama ile mashhad, lam yara au jaa minhu, hajapatapo maumivu kuliko siku hiyo. Faqala, akasema rahmatullahi alayka laqad kunta wasula lirrahimi, ulikuwa ni muunganishi wa undugu, faula lilkhairati, mfanyaji wa khairi sana. Amma wallahi, ama mimi namwapa Mungu, la umathilanna bisabina minhum, nitawakatakata viungo watu 70 miongoni mwao, in dhafartu bihim, ikiwa nitawakamata. Fanazala alayhi Jibrilu, Jibril akamshukia akamwambia kabla an yabraha makanahu, kabla hajatoka sehemu yake aliyokuwa amekaa, bi kaulihi jalla wa azza, kwa kauli yake inaposema Mwenyezi Mungu, wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Fakaffara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yaminihi, mtume akafuta kiapo chake, wa amsaka dhalika, akajizuia na hilo. Wa amara rasulu bishuhada fadufinu jamaati jamaati, mtume akatoa amri wazikwe wale mashahidi kikundi kwa kikundi, pamoja pamoja, yani hawa hawa hawa. Undhuru akthar haulai jama lilquran, tizameni wale ambao walikuwa na Qurani nyingi zaidi. Fajaluhu amama ashabihi, wawe ndio wako mbele, wawe mbele ya wale wenzao. Thumma ashrafa alaihim jamia, kisha wakatanguliza wao mbele wote. Wakala, akasema ana shahidun. Thumma ashrafa alaihim jamia, kisha akasimama kwa wote mbele yao. Wakala, akasema ana shahidun ala haulai, mimi nawashahidilia hawa, annahu ma min jarihin yujrahu fillah, hakuna jeraha lolote, hamna yoyote aliyojeruhiwa akapata jeraha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, illa wallahi yabathuhu yawm alqiyama bi yatma jurhuhu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamfufua siku ya Kiyama linatiririsha jeraha yake, launu rangi, launu damu, rangi ya damu, wa rihu, na harufu yake, rihul miski, harufu ya miski. Asema hivyo, ana shahidu ala haulai annahu man jarihi yujrahu fillah, kutokana na jeraha lolote mtu aliyojeruhiwa kwa ajili ya Allah, basi siku ya Kiyama Mungu atamfufua lile jeraha linavuja damu. Sawa sawa sawa. Yatma jurhahu, linatiririsha jeraha yake, launu damu, rangi ya damu, lakini harufu yake harufu ya miski, alama kwamba tulikufa kwa ajili ya Allah, so ulikufa kwa ajili ya siasa. Walamma warahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam turabahum, mtume alipowazika kuwafunikiza udongo wao, ada ila almadina, alirudi Madina, aswana hazina, akiwa ni mwenye huzuni sana. Aswana hazina maana moja. Famarra bidari min duri al-ansari, akapita kwenye nyumba katika nyumba miongoni mwa nyumba za Ansari, min bani Abdul Ashhari, fasamia bukaa nisa, akasikia vilio vya wanawake, wanashijahunna, na sauti zao za juu, ala katlahum, juu wauliwa wao. Fa ahaja husnuhunna, ziliamsha zikatibua zile huzuni za wanawake wale kwa kilio kile, huznahu, zikatibua huzuni za Mtume. Wa atharat, na kuamsha lawatuhunna, huzuni zao pia, huzuni zile za mapenzi ya watu wao, lawatahu, mapenzi yake. Fatafarat dumuu min ainai, yakatoka machozi katika macho yake, alkarimataini, matukufu. Wakala, akasema walakinna Hamza la bawakia lahu, lakini Hamza hana wakumlilia. Fasamia rijalul ansari, wakasikia wanaume katika Ansari kalimata rasul, neno la Mtume. Fahazzat fi nufusihim, yani kuwasikitisha katika nafsi zao. Wa amaru nisaahum, wakaamrisha wake zao, ayadhhabna ila baiti rasulillah, waende kwenye nyumba ya Mtume, liyabikina ammahu, wakalie kumsikitikia ami yake. Falamma samia rasul sallama, falamma samia rasulu salawatullahi alayhi bukaahanna, vilio vyao, ala Hamza, kwa Hamza. Qala rahimallahu al-ansara, Mungu awarehemu Ansar. Irji'na, rejeni, yarhamukunna Allah, Mungu atakurehemuni. Faqad asaitunna wa azaitunna, mmekuja kutusikitikia na mmekutupa taazia. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba vijana maswahaba wamefanya kazi kubwa. Vijana maswahaba wamefanya kazi kubwa. Kwa sisi hatutokubali mtu atokee eti kutaka kuwashambulia maswahaba wa Mtume kirahisi, hapana. Kwa sababu hawa, bila hawa sisi tusingejua chochote katika Uislamu. Sawa sawa. Sasa sio rahisi rahisi tu tutakubali kwamba Mtume adhalilishwe, Mtume atolewe maneno mabaya kirahisi hivi. Ndio maana tunajaribu kusoma soma hivi kidogo kidogo hizi sira na kuwasoma maswahaba ili walau tuwajue hata kidogo basi. Isiwe wepesi kununuliwa, maana hela nazo hazinaga adabu. Ha? Hela hazinaga adabu shekhe.
Mtu ananunuliwa hivi hivi, Sheikh, anaingia katika wimbi zito na watu.